Oye. Oi, Lanzino. Oi, Lanzi.
Oya.
Ye Lanzi.
Oya.
Inakuwaje unalala mpaka saa hizi mwanangu?
Mwanangu si unajua mwanangu mazingira yenyewe vipi mwanangu?
Fresh inakuwaje?
Poa kama kawa.
Fresh mida hii ya kupiga kula.
Alafu mwanangu nilipoteza kabisa
Unapoteza vipi mwanangu wakati tushapiga promise?
yaani mwanangu nilishasahau.
Piga mwanangu, jiandae tuondoke.
Mambo ya kupata haki.
Oho.
Si unajua?
Yeah.
Mwanangu hiyo usiogope.
Haina noma.
Uhakika. Sasa
Msimamo wetu unaukumbuka? Mtu ambaye tunaenda kumchagua kule.
msimamo wa nini?
Nani tunaenda kumchagua si unajua? Tunaenda kumchagua nani? Mchafu.
Tunaenda kumchagua Nchafu vipi?
Sasa wewe unajua tunaenda kumchagua nani?
Wewe tumekubaliana tunaenda kumchagua Michael. Kwani wewe tulivyoongea si tulisema tunaenda kumchagua Michael?
Sasa Michael si ndio huyo huyo mchafu?
Ah ah.
Yaani hilo ni jina la baba yake.
Nchafu mimi simtaki na nataka Michael.
Ndio huyo huyo mmoja, yani mchafu, yani yule ni Michael mchafu. Sasa Michael si ndio mchafu? Ndio Michael.
Mimi hapa mimi nimekwambia naenda kumchagua Michael, huyo sio Nchafu.
Mchafu ni jina la baba yake.
Michael sio Nchafu, mimi mbona Nchafu simjui?
Yule anaitwa Michael Rashidi Mchafu. Umeelewa? Kwa hiyo jina ambalo analitumia yule ni Michael Rashidi. Umeelewa? Sasa hili Michael hili unajua Kiingereza?
Ah.
Linaandikwa kwa Kiingereza.
Kiingereza mecha nini? Mimi nimekwambia naenda kumchagua Michael.
Sasa jina la Michael linaandikwa kwa Kiingereza, inabidi uelewe Kiingereza. Sasa wewe inabidi usome kwa Kiswahili. Umeelewa? Uangalie lile karatasi limeandikwa Michael.
Sasa mbona saizi unanitaja mtu mwingine je? Wewe kama umepewa hela nichague Michael, mimi sitaki. Mimi naenda kumchagua Michael.
Michael ni Kiingereza. Yaani nakuambia hivyo ili upate urahisi wa kusoma. Ni ukisoma Michael umemchagua Michael. Umenielewa hapo? Kwa hiyo ukishafika pale unapiga tiki.
Ah.
Achana na wazee, lazima uchague Michael Rashidi Mchafu kwa sababu ile ni damu mbichi.
Kwani bwana wewe, mbona wewe unaonekana unanizungusha zungusha tu kwani je? Nimekwambia tukanichague Michael.
Ndio huyo huyo. Yaani hiyo Michael unasoma kwa Kiswahili lakini hicho ni Kiingereza. Wewe kwani Kiingereza unajua?
Sijui.
Sasa inabidi usome kwa Kiswahili. Ukiona Michael basi ujue ndo Michael.
Sasa huyu Michael una
Ndo huyo huyo mmoja, yani ni Michael Rashidi Mchafu. Ndo Michael, yani Michael Rashidi Mchafu. Ukiona sehemu ameandika Michael, leo usisome hiyo Michael. Ukisema hiyo Michael hautaiona. Ukiona sehemu ameandika Michael, piga tiki pale pale. Inakuwa tayari umeshamchagua. Unajua wanapoandika Michael, zile spelling za Michael. Jina la Michael unajua linaandikwaje?
Yaani ndo Michael ndio nisijue mimi kuandika Michael.
Niandikie chini. Andika chini Michael. Si unaona? Nilikwambia utachanganya mada. Sasa Michael hawaandiki hivi.
Sasa we hiyo ndo Michael bwana wewe.
Michael hawaandiki hivi. Na kule tukienda kwenye ile karatasi ya kupiga kura, ili neno ulikuti Michael haandiki hivi. Ngoja nikuonyeshe wanavyoandika Michael. Lile karatasi utakuta box. Kwanza hii yako nafuta. Umeelewa? Hili hapa ndo jina lake. Manake hili kwenye jina huku utakuta majina mengine dash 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 au wengine si hatuwajui, tunamjua Michael. Wewe nenda kadiri na Michael.
Sasa
Umeelewa hivi? Ukishapiga hivi tayari manake itakuwa umeshamchagua Michael Rashidi Mchafu.
Sasa mimi hapa nilivyomkubali Michael huyo. Unajua nataka nikafanyaje? Yaani hapo tiki nataka kupiga hiyo kubwa hiyo, yani inavuka mpaka kibox iko, yani mpaka Tanzania soona yule anaiona tiki hiyo.
Sasa ukifanya hivyo ndugu yangu itakuwa tayari umeshaharibu kura.
Sasa
Kura haivuki lile box, yani piga tiki ndogo isivuke kwenye kile kiboksi.
itakuwa ionekani.
Ikivuka umeharibu kura, Jelanzi uelewe. Piga tiki ndogo ambayo inakaa kwenye boksi isivuke. Ukipiga tiki kubwa kuvuka boksi umeharibu kura, inakuwa bado hujamchagua Michael.
Lakini Lakini Duma, Duma, Michael mimi nimemkubali.
Umeelewa? Ndio.
Sasa nikimwekea tiki ndogo hii mimi ataniona kama sijampenda.
Ndio wewe umemkubali. Piga tiki ndogo ndio utakuwa umemchagua. Ukipiga tiki kubwa yani hapo hujamchagua bado. Wewe hujawahi kupiga kura, mimi ndo nakuelekeza. Nisikilize mimi.
Na wazee hao sasa hizi watakuwa washauri.
Wazee watakuwa washauri, hao watakuwa Tunataka vijana.
Tunataka vijana. Bwana hapo bwana nimekukubali. Tukanichagua huyo Michael.
Alafu anatoboa anaenda kutuwakilisha.
Nenda kumchagua huyo Michaeli huyo.
Kwa sababu wewe unajua yeye damu mbichi. Hata ukimwambia nende Masasi na baskeli nini?
Michaeli huyo.